Nafasi ustazi hapa, tafadhali tuache nafasi hapa, tuache nafasi ili anapita matangazo, tuache hapa nafasi.
Sitambui kama marehemu ameshazikwa. Kwanza kama ni marehemu, natambua kwamba amekamatwa, yuko kituo cha polisi. Hapa sisi tumekuja tu kama kutembea tembea tu.
Mwili wa kijana Nashon Kiyeyeu anayedaiwa kuuawa na askari polisi na mgambo umezikwa katika makaburi ya Kagrielo mjini Iringa, huku kukiwa na mvutano kwa ndugu wa marehemu kudai kutoshirikishwa kuupokea mwili wa marehemu kutoka jeshi la polisi. Hata hivyo, mwili wa marehemu Nashon umefanyiwa ibada katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi katika parokia ya Ipogolo. Kwenye makaburi ya Kagrielo sintofahamu ile ile iliendelea, ambapo ndugu wa karibu walijitenga kabisa kama vile hawahusiki na kitu chochote, na badala yake madereva bajaji na bodaboda ambapo Nashon alikuwa akifanya kazi ndio walioshirikiana kuuzika mwili wake.
Naitwa Hans Michael Kiyeyeu, ni mdogo wa marehemu. Sitambui kama marehemu ameshazikwa. Kwanza kama ni marehemu, natambua kwamba amekamatwa, yuko kituo cha polisi. Hapa sisi tumekuja tu kama kutembea tembea tu. Kikao kilichokuwepo jana tulikuwa tumekaa, nadhani waandishi wa habari mlikuwepo, mmojawapo ni mimi niliojewa. Mkasema hivi, je, sasa kama kesho? Tukasema kwamba tunasubiri ripoti ya daktari ambayo kwa mujibu wa daktari ilikuwa inaonekana itatoka leo. Nashangaa hata kuona kwamba kuna lugha nyingine zimekuja kutokea kwamba itachelewa. Sielewi kuna nini ndani hapo. Lakini ilikuwa inaonekana kwamba itatoka leo. Tukasema kama itatoka leo, nakumbuka kama unakumbuka vizuri maelezo yangu, nikasema hivi, itakapotoka najua itakuwa na majibu mawili. Moja ni kwamba tusikie aidha ameuawa, ambacho ndo tunakijua. Tukiambiwa kwamba alikufa, hapo napo patakuwa na maswali mengine, kwa nini alikufa, alikuwa anasumbuliwa na nini? Lakini wakisema kwamba ameuawa, tulikuwa tunahitaji kujua waliomuua wako wapi. Baada ya hapo tungekaa, yani tukiambiwa kwamba wako aidha wameshakamatwa, kwa sababu tunajua kwamba kisha ua atakiwa kamatwa. Tukishajiridhisha kwamba kakamatwa, familia ya Kiyeyeu pamoja na familia ya Kadaga tungeweza kukaa, ya mama, ina maana mama na baba, sisi ni kina Kiyeyeu ambao ndo baba.
Nyinyi kama kina Kiyeyeu hamjashirikishwa kabisa kwenda kuchukua mwili mochwari mpaka kufika hapa?
Binafsi sijashirikishwa. Nakumbuka tumetoka na kakaangu ambaye ndo mwenyekiti wa familia, tumetoka nyumbani kwangu, tumefika pale. Wakati tunafika pale, kwanza kuna nianzie tu jana yenyewe ambapo sisi tumetoka hapo msibani jioni, baada ya kuona nafasi ile ni ndogo, nikasema kwa sababu sisi tuna nyumba hapa mjini, hebu twende tukajisitiri kwetu, asubuhi mapema tutarudi hapa. Tumefika nyumbani na kakaangu, tumekaa pale, mke wangu anaandaa chakula tule na kakaangu, ikaonekana kuna simu ya kakaangu wa hapa ambaye ni baba wa marehemu alinipigia simu, dogo, mko mbali? Nikamwambia tuko mbali. Akasema sawa, kaka yako? Nikamwambia pia naye yuko mbali, hata na wadogo zangu pia wako mbali. Akakata simu. Baada ya kukata simu, kakaangu aliniambia, bwana, naomba uongee naye uulize kuna nini. Nikampigia mimi simu kakaangu, akaniambia samahani, nakula chakula, kuna jambo nihitaji kweli tuongee, kuna jambo limejitokeza hapa, kwa hiyo nihitaji tuongee sasa, kwa sababu nakula nitakupigia simu. Kwa hiyo mimi nikaikata simu nikaiweka nikitegemea kwamba kakaangu angenipigia simu. Mpaka asubuhi kuna kucha, hamna simu ambayo nimeipata. Baada ya hapo sisi tumejiandaa na kakaangu tunaondoka kuja msibani hapa, ambapo ilikuwa ni kwenda kuchukua ripoti ya daktari kwa yale maagizo ili kikao cha jana tulipokuwa tumeishia. Tukawa inatakiwa tupitie government au kituo cha polisi tujue hiyo ripoti inapatikanikia wapi. Tumefika pale tunakuta wenzetu wako pale wanaongelea swala la mazishi sasa. Tukabaki tunashangaa, na baada ya kuona kwamba sisi ndo tunafika, tuko kama hatua mbili hivi mbele yao, tukaona wanaitana, wewe twende, wewe twende, wewe twende, twende ndani polisi.
Hao ni kina nani?
Hao ni ndugu wa upande mwingine ambao mimi kwa majina tu siwafahamu, ila walikuwepo pale wanahusika na hili tukio letu.
Sisi
Shinikizo kuzika.
Na uratibu mzee wetu Mzamoto yuko hapa pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa wa Nyamhanga, lakini waratibu pia na michango sehemu mbalimbali pamoja na salamu mbalimbali.
tumeshinikizwa na kwamba hapa tulipo ndio maana kuta tupo pembeni nini. Sawa, tumeamua kwa sababu tunaisha siku nyingi tukae sisi tunaangalia wanafikia kiumbe chetu pale, lakini sio azimio la familia mpaka sasa hatuna majawabu, kwa sababu lengo letu tulikuwa tunataka tuambiwe Wale wahusika na msiba kituo cha Ipogolo, wale maaskari na wale wahusika wengine ambao wanafahamika
Vile vile baada ya maziko kutakuwa kuna salamu mbalimbali. Vile vile natambua uwepo wa mama yetu Kutoka benki NMB na kuona mama yetu, asante sana kwa uwakilishi, asante sana mama yetu. Tutambua uwepo wenu kama wanajamii wenzetu tunatoka kwenye jamii, asante sana. Vile vile tutambua uwepo wa serikali kama nilivyosema ada, tunao watu mbalimbali ambao wapo hapa pamoja na jeshi la polisi pia, asanteni sana.
wapo mikononi. Jamii tuiambie bwana, tulikuwa tunahangaika kwanza tuone hawa jamaa hapo mikononi, na watuambie kwa nini mwili ulifika mochwari wakati tuliambiwa mtu yupo Ipogolo, na kwa taarifa zote zenye ushahidi wa kutosha.
Niombe utulivu uendelee kuwepo na kutawala mahali hapa, kwa sababu mizuka ikizidi mwisho ni hasara kwa familia na jamii, lakini furaha ikizidi pia ni hasara kwa familia na jamii.
Kwa maana hiyo kuna kitu kimechezwa hapa. Tuseme hivi, watu hawa si wajinga.
Utulivu ni jambo la msingi ili kutokusababisha kuwasumbua watu wengine.
Kinachofanyika kwenye kituo cha Ipogolo watu si kwamba hawajui.
Asante sana.
Sisi kama familia tulikuwa na taratibu zetu. Taratibu zetu bado ziko pale pale. Pale tunaona pale wanazika, taratibu za msiba ni aina unavyozikwa. Sisi taratibu zetu zipo pale pale. Taarifa sisi hatujapewa. Taarifa za kutoka kwenye wazee hawana taarifa kwamba mtoto wetu anazikwa. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa tupo tu tunaazimisha tujue sinema inaendelea hapa. Kama familia sisi leo hapa tupo kwenye sinema, sisi hatuziki leo.
Kwa unamaanisha kama familia hamtambui kwamba kijana wenu amezikwa?
Hatutambui kama kijana wetu amezikwa kwa sababu kijana wetu sisi yupo kituo cha Ipogolo mpaka sasa tunavyoongea, na maana tunaendelea kufuata tujue kijana wetu sasa tufanyaje, tumwekee dhamana. Sio? Kijana wetu sisi Nashon Kiyeyeu yupo Ipogolo, amechukuliwa na polisi Miomboni kwa taarifa yake akiwasiliana na polisi wa Ipogolo, na polisi wa Ipogolo amepiga simu tena kule kazini kwake kwamba aletwe koti na funguo. Kwa hiyo ina maana kwamba yule polisi wanavyosema amekimbia, sasa amekimbia nini wakati sisi tunataka tu mtoto wetu kama kuna shida tuwekee dhamana. Sio? Hapa tu tupo si kama familia hapa tumekuja tu tunajumuika na wenzetu kwa ajili ya matukio sijui yanayofanyika hapa. Si bado hatujajua hicho kitu familia kiujumla, na bado hili swala kauli ya mwisho nafikiri nitatajiwa pale kama familia, wazee, wajomba wa aina zote, nimeagizwa pia nitatoa ujumbe wa mwisho pale. Kwa sisi kama familia, kwa mbele ya waandishi habari, ambacho nikiri kwamba sisi hapa hatupo kwenye mazishi. Sisi tupo tunaazimisha tukio ambalo wenzetu wanafanya hapa.
Kwa nini nasema tumekubaliana na kina Kiyeyeu? Sio akina Kiyeyeu wote walikuwepo. Narudia, sio wote walikuwepo. Wengine hawakulala msibani, waliolala msibani ndio hao ambao tulikubaliana nao kwa dharura. Msiba huu tukamwambia Kiyeyeu ambao ndio mwenye msiba halisi, baba na mtoto, kwamba huu wewe mwenye mtoto ndio kutoa tamko na sisi tunakufuata wewe. Kama wewe utaridhia kwamba mtoto azikwe, atazikwa. Lakini kama wewe baba wa mtoto unasema kwamba tusubiri wengine au tusubiri siku nyingine au tusubiri taratibu zingine, basi utaratibu mwingine utafanyika. Na ndio maana baba wa mtoto aliporidhia na baadhi ya wengine waliporidhia, basi tukafanya maadhimisho ya kuzika. Hapana, hatuwezi kutambua kwamba yupo kituo cha polisi. Sisi tunatambua kwamba kashazikwa. Taratibu zingine za kisheria na za kipolisi zinaendelea, kwa sababu RCO alituahidi pale mbele ya mbunge kwamba hawa wote waliohusika kwenye tukio mmoja baada ya mwingine watakamatwa. Kwa hiyo sisi tuna imani hiyo kwamba hilo jambo litafanyika, na tunatoa agizo kwamba kama ambavyo RCO akatoa tamko, basi ndivyo ambavyo anatakiwa atekeleze, ili sasa sisi ambao ndio waombolezaji tuwe na amani kwamba kuna hatua madhubuti ambazo polisi imechukua.